Ila alikuwa anamchukua kwa sababu ya general performance yake aliyokuwa nayo. Depu amekuja amesema sawa na goli moja kwenye mechi 10. Unaona hiki kitu sasa? Na namuona huyu Allan Okello, huyu nani huyu Depu, eh? Huyu Depu asipoangalia atakuwa top scorer, wasipokuwa makini.
Yeah?
Ndio walisa atafanyeje? Ana sifa zote za ushambuliaji, anajua kunusa hatari, analijua goli, unafanyaje?
Maanake mpaka sasa mechi mbili goli tatu, assist moja.
Yaani magoli mengi kuliko mechi ambazo amecheza. Uongo kweli? Kwa kama akiendelea na moto huu Depu, huyu Depu huyu Soa 60 Depu, kama akiendelea namna hii, sitaki lawama. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni bora. Na hii ni faida ya kuwa na kocha ambaye anamjua mchezaji ambaye amemfundisha huko alikotoka. Unaelewa ninachosema? Lakini amekuja hana changamoto ya injury. Unaona fitness yake iko vizuri. Ni kwamba huyu ni mchezaji ambaye ni active, ametoka kwenye timu anakuja kucheza. Anathibitisha ubora wake Depu. Amini ninachowaambia, Depu atakuja kuhangaika na watu hapa mjini. Ni swala la muda.
Ndio. Kwa namna ambavyo umeangalia sajili za Simba, tukianzia kwenye mchezo ambao umepita dhidi ya Esperance, umemwona Libasse Gueye, unamzungumziaje kwa uchache?
Yeah. Of course mimi kwangu Libasse ambaye anaimbwa sana Libasse, mimi nadhani nimpe muda, lakini kwangu bado ni mchezaji wa kawaida sana. Chuma cha Mjerumani, unabisha, si mechi zitaendelea?
Mama yangu, kwa nini?
Uhalisia, mimi Depu na Abraham Morris naondoka na Morris. Na kuelekeza ule ukweli, si unamzungumzia ambaye kaonekana na pini, wala kuna shida. Unaelewa vizuri? Mimi kwangu Deps, huyo nani huyo? Mnasema nani?
Libasse.
Libasse Gueye, si Gay, si Gay, bado ni wa kawaida, pengine athibitishe ubora wake. Kwa nini alisema hilo? Anacheza sana nje ya box. Anacheza sana nje ya box. Sifa ya kiungo mshambuliaji ni kulitafuta box. Unamwona Allan Okello, Starboy original. Unanipata vizuri? Lakini pia unamwona mtu kama Deps ananusa kwenye mikimbio ya 18 yard. Kama atabadilika Libasse, nitakuja kusema, lakini siwezi nikamjaji kwamba huu ni top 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 player kwenye mechi ya Esperance. Alicheza ovyo kwangu mimi sana, hakuna kitu alikuwa na kukuluka.
Mnyama
Yes. Katika kitu ambacho Simba kinachoendelea kuigharimu mpaka leo na bado hawakielewi ni kutumia baadhi ya watu wenye nguvu katika mitandao kueneza propaganda. Mpira ni science. Ninachokisema utakuja kunikumbuka baadaye. Huyu anayesifiwa kwa hivi sasa Oura si huyu.
hautaki lawama.
Simba haijaanza kusifia wachezaji leo. Unanielewa vizuri? Hii propaganda hii itakuja kukoma mwezi Machi. Na waambieni kweli. Propaganda zinazotumika na baadhi ya waandishi wengine kutosema kweli. Hivi hata nikuuliza wewe Yanga sasa hivi unaisema kwenye nini? Maana kuna mmoja akaishiwa hoja akasema Yanga ni ngumu kuisema kwa sababu inapata matokeo chanya. Timu inayopata matokeo chanya manake ni bora, au unaisema kwenye engo gani? Sema wewe unaisemaje Yanga? Wamejua wamekosea kwenye issue ya kina Dombe, wameleta watu. Unasemaje saizi? Simba leo walituambia naleta ma MVP, wamekuja wakumwaga hapo. Wamepiga chini wote. Wewe umewaona mpaka dakika hii. Sasa hivi amekuja mtu ambaye hajacheza miezi 4. Ismail Sawadogo aliyechangamka, huyu ambaye amekuja Oura huyu. Wanaanza kumpromote kwamba huyu alikuwa